Mbarangata yako ifanye kazi. Acha kufosi akili iwe maji wewe. Mke wako. End of the day wewe ni mwanaume. Wewe ni kichwa cha familia. Sawa, you can go, lakini ukifika atakwambia baby I want money. Baby I want food. Anaweza kukuomba chochote atachokihitaji kwa sababu wewe ni mwanaume wake. Na mwanaume ni kichwa cha familia. Halafu kitu kingine, fungua ubongo wako. Kuna maisha mengine baada ya Madam Flower. Nakupenda sana sana sana, nadhani hilo unalijua. Kwa hiyo kutumia kwangu pesa yangu kwako na kukukaribisha nyumbani kwangu, si kwamba naruhusu tu unifurahishe, lakini nakusaidia pia kinamna fulani. Kwa hiyo wewe kama mwanaume, kama gentleman, unatakiwa uwe na maamuzi ya kiume. Usiruhusu mwanamke akontrol akili yako, ila wewe kama mwanaume inabidi ukontrol akili yako. Usukani mkubwa wa familia na maisha ni mwanaume. Naweza nikaongea maneno mengi sana ukaona kama nakuvuruga na kukwaza. I have two options, so you can choose one. First, unaweza ukaondoka ukavuka kizingiti cha mlango wa nyumba yangu, like my house. Come on. Lakini utakavovuka tu usahau chochote kuhusu Madam Flower. Yaani usahau kama ushawahi kudate na mwanamke anaitwa Madam Flower, usahau kama ushawahi kuenjoy humu ndani. Kapambane hali yako na yule house girl wako pale nyumbani. Lakini naomba usigeuze kichogo chako kwa style yoyote ile. Aidha kurudi kimapenzi au kunipigia simu like your wife or your girl. Pia second, unaweza kubaki na mimi usiku wa leo mpaka kesho asubuhi, ukanipa furaha ya moyo wangu. I'm alone. No one like you in my life and my heart. Kwa hiyo sio kwamba nakubembeleza sana, lakini natamani nikupush from one stage to another. Na kesho asubuhi utakapoondoka, utaondoka na 150,000. Na imani kwa maisha uliokuwa nayo inakutosha sana. Akili kichwani mwako. I am Madam Flower, aka Official Flower. Welcome.
Yeah, mke wangu sasa hizi naendelea vizuri mke wangu, sio wewe? Hamna bwana, hamna, sijafukuzwa bwana. Mke wangu, ila hapa kidogo kuna tatizo, asio kwa upande wangu mimi, kwa huyu mtu ambaye nabadilishana naye shift. Kapata matatizo kidogo, kafiwa. Kafiwa na baba yake, kaenda mkoani. Kwa hiyo aliniomba nani siku ya leo, kwa sababu ilibidi aingie jioni, nishike nafasi yake kwa leo. Kwa hiyo shift ya mchana na ya usiku na yani na double shift mke wangu. Ndio.
Ah, sawa, haina shida mke wangu. Niombee tu na kesho nitakuletea zawadi asubuhi. Sawa. Madam Flower, unanitia dhambini mimi. Ah. Baby.
Karibu sana mdogo wangu.
Asante dada, habari za hapa?
Ah, tunashukuru Mungu, siku zinaenda. Vipi mama anaendeleaje?
Hali ya mama ni mbaya sana dada. Mama anaumwa, mama anaumwa sana.
Ah, mdogo wangu, kiukweli kuumwa ni ibada. Kinachotakiwa sisi ni kumwomba Mungu kuwa na subira, atapona, sawa?
Sawa dada, lakini kitu kingine dada, watu wote washatoa michango, lakini sijaona mchango wako.
Ni kweli mdogo wangu, lakini tayari nimeshaongea na shemeji yako, ameniambia atanipatia kesho asubuhi hiyo pesa. Nitaiwasilisha nyumbani, sawa?
Shemeji amepata kazi.
Ndiyo.
Ashukuriwe Mungu, maana sio kwa kuhaa kule.
Kweli kabisa. Tunamshukuru Mungu. Na hivi amenipigia simu ameniambia kwamba ame double shift. Kwa hiyo atarudi kesho alfajiri. Akirudi tu mimi naleta huo mzigo wa mama ili aende hospitali.
Haya, mimi nisichelewe, nimwahi mama nyumbani.
Okay, acha nikutoe basi.
Mume wangu, asante kwa kupata kazi. Kiukweli Mungu akufanyie wepesi kwenye kazi yako.
Sawa sawa.
Uendelee kujituma kwenye hiyo kazi mume wangu.
Amina.
Mume wangu nakupenda.
Sawa sawa.
Nakupenda sana mume wangu.
Asante.
Usichezee kazi. Utapata wapi mimi zawadi kama hizi?
Sijali bwana. Sasa mke wangu, kama nilivyokuambia kwamba nimechoka. Nimechoka sana, kwa hiyo naomba nikapumzike. Lakini kitu kingine naomba akija mtu wa aina yeyote hapa usiniamshe. Niamke mwenyewe mchana nisha kidogo mwili ushapata nguvu.
Nitakukanda mume wangu.
Kwa sababu ujue tuna pale kazini unamaliza muda mrefu sana umesimama. Kwa hiyo miguu hizi joint kidogo zinakuwa shida.
Nitakukanda kanda kote huko mume wangu.
Usijali. Nikanda hizi joint.
Karibu. Karibu.
Habari?
Salama za saizi.
Salama.
Karibu.
Samani, naitwa Madam Flower.
Mimi Mrs. Kamugisha.
Wow, Mrs. Kamugisha. Nimefurahi kukufahamu. Nice meet Mrs. Kamugisha. Okay, samani kwa kupotezea muda. Nimekuja tu from nowhere. I think hunifahamu. Nimegonga hujui nimetoka wapi. Naomba nitumie muda wako kidogo kidogo sana, kama nitakusumbua utanisamehe.
Usijali, karibu.
Nimefurahi kusikia Mrs. Kamugisha kwa sababu I'm a business woman. Niko na business zangu ambazo nafanya Tanzania. Niko na I have a 5 bodaboda, unajua? Okay, I have a 3 Bajaj and IST like Uber. Kwa hiyo katika hivyo vitu vyangu vyote ambavyo namiliki, sina mtu ambaye anaweza kunisaidia kusimamia because na hizo business ambazo naendeleza Tanzania, lakini kuna nchi ambazo tofauti tofauti mimi nafanya kazi tofauti na business. Naenda Kenya, Uganda, Burundi and USA. So East Africa and USA. Nilikuwa na driver wangu kijana mmoja before, jana ndo nikawa na kikao naye, nikamwambia nahitaji kijana kwa ajili ya kusimamia vitu vyangu. Akaniambia, madam, kuna kijana ambaye yuko mtaa, akanielekeza mtaa. Anaitwa Kamugisha. Anaweza kukusaidia sana kwenye vitu vyako. Kwa nikaona, oh, it's no problem. Leo nikafunga safari nikaja. Sasa niliposikia Mrs. Kamugisha, nimefurahi kidogo. Kidogo nipotee huu mtaa, si unajua nyumba zenu zote zinafanana huu mtaa. Kwa hiyo sijui nimemkuta huyu bwana.
Mume wangu yupo. Amelala kwa sababu ame double shift kazini. Kwa hiyo amechoka sana, ameniomba nisimsumbue.